Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tuko jijini Makkah na hapa tulipo tupo katika wilaya ya Al-Hajun katika makaburi ya Al-Mi'lah. Makaburi ya Al-Mi'lah, haya ndio makaburi ambayo wamezikwa masahaba wa awali kufariki katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya makaburi unayoyaona haya yote ni makaburi, wengi wao hapa wamezikwa masahaba na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yale makaburi unayoona kwa chini ambapo yamepata kuzungushiwa msingi uliopakwa rangi nyeupe, utaona kuna kaburi kidogo kubwa la mtu mzima na kuna kijikaburi kidogo zaidi. Ile kaburi kubwa ni ya mama yetu kipenzi chetu, mke wa kwanza kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija, mwanamke ambaye ameplay part yake katika Uislamu na mengi ameyafanya, lakini si hilo peke yake, bali ndiye mwanamke aliyemzalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto sita. Na ile kaburi ndogo ni kaburi la mtoto wake katika watoto wa kiume ambao walifariki wakiwa wadogo. Ujumbe huu wafikie kina mama popote pale mulipo. Bibi Khadija anahitaji kuigwa. Tumwige Bibi Khadija popote pale tulipo, tupiganie Uislamu. Mwanaume yoyote ambaye chapakazi, hodari, mcha Mungu, nyuma yake kuna mwanamke ngangari, kama alivyokuwa Bibi Khadija nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wilaya ya Al-Hajun, mkoa wa Makkah au jiji la Makkah, makaburi ya Al-Mi'lah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mulivyomsikia shekhe anavyozungumza na kama mnavyoona picha hiyo ya video, nimependelea sana kwamba niongeze chochote kuhusiana na video hii na sio kuhusiana na anachokizungumza shekh, bali kuhusiana na kile alichokutana nacho shekh. Ni sahihi, imethibiti kabisa makaburi haya anayoyazungumzia shekh ni ya wahusika aliyowataja shekh, na watu wenyewe ni watukufu katika dini yetu. Hivyo nimehisi watu wazushi wanaweza wakazuka wakahisi kana kwamba wamepata dalili ya kuwahalalishia wao kujenga juu ya makaburi, kaburi liwe juu. Hadithi iliyopokelewa na Muslim na wengineo wengi kwa sanad na riwaya tofauti ni kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani julus ala almaqabir wa bina alaiha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kukaa juu ya makaburi au watu kujenga juu ya makaburi, makaburi ya pae yawe juu. Haya makaburi tuliyoyaona, kwanza sehemu walikozikwa wao pana daraja. Mkitizama vizuri, kuna makaburi yaliyoko upande wa chini pana bonde, halafu kuna mengine yapo kwenye daraja. Haya makaburi yaliyoko pale juu yanaonekana marefu marefu, isimjie mtu akafikiria kwamba limejengewa. Moja hilo. Hata kama yamejengewa, hawa waliozikwa hapa sio wao ndio waliojenga makaburi hayo. Ni sahihi, hawa ndio maswahaba walioishi na Mtume aliyewakataza kujenga juu ya kaburi, lakini maswahaba wamefariki, wakaishi, wakazikwa, na baada yao wakaja watu katika maeneo hayo waliokuwa hawakuishi na Mtume. Na kama ilivyo ubinadamu wa yeyote, ndio tukayaona makaburi haya yamejengewa. Kwa hiyo sio hoja ya makaburi kujengewa, kwa kuwa tumeyaona makaburi ya maswahaba yamejengewa.
Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia amekataza kuhusiana na watu kuswali sehemu ya kaburi. Msikiti ulivyozidishwa ukubwa, watu walijikuta ukubwa wenyewe kwa sababu nisizozijua mimi na wewe, wakazidisha ukubwa upande wa makaburi mpaka kaburi la Mtume limeingia msikitini. Walikuweko maulama enzi hizo, wakati msikiti wazidishwa, walifanya juhudi zao kuwakataza watawala, lakini utawala ni utawala, wakafanya walioyafanya. Hivyo makatazo ya Mtume yataendelea kuwa ni yale yale. Nimependelea kuongeza maneno haya kwenye video hii inayotembea mitandaoni ili mwenye busara apate kuelewa kwamba video kutembea mitandaoni sio uhalali wa hili kufanywa, yani watu kuja kujenga juu ya makaburi ya watu wao. Shukran, wasalamu alaikum warahmatullahi.